Nafasi kuzungumza. Mi ningependa kuambia watu wa opposition, naona mko na hasira sana, hamna agenda. Itabidi mtu join kwa two term. Hamna agenda, mumekuja mnapiga kelele na hakuna kitu yenye mnatuambia, mna heckle kila wakati, hamna. Wakati mumesimama huko nje Team Sifuna mnapiga kelele, wakati mumepewa chance ya kufanya kazi, sijai sikia mumesimama mnasema hata makampuni zetu za Western zilianguka because of this, watufungulie. Wewe, Mumias Sugar ilianguka wakati gani? Webuye Pan Paper ilianguka wakati gani? Ha? Wakati wa Kibaki na Uhuru, unasikia? So Ruto anajaribu kuziamusha, unasikia? Anajaribu kuziamsha. So nyinyi mnapiga kelele na hakuna kitu mnatusaidia nayo. Hiyo ndio agenda. Haya, kitu ingine about power, mambo ya power yenye Oburu anaongelelea, kila mtu mwenye ako kwa siasa anatafuta power. Mi nashindwa, nyinyi venye mko kwa siasa mtafuti power? Tunatafuta power. Power ni ya maendeleo, power ni ya maendeleo. Acha nikuambie, power ya serikali ni ya maendeleo. Wakati wale wenzetu from Central walikuwa kwa power, walikuwa wanafanya power ya kutengeneza barabara zao, ya kutengeneza maji zao, ya kutengeneza mashule, na sisi tunataka kuwafuata, na sisi wenyewe huko kwetu tumeacha kama zimelala. So mi sioni shida wakati Oburu anasema tunataka power, tunataka power ili pia sisi tujijenge, ili pia sisi tujijenge huko nyumbani. Mbona tufuate hao watu na hao watu wamekuwa wakitucolonize for almost 63 years? Kwani sisi hatuna akili? Hatujaenda shule? So also as we need power, and the power we need it ni ya kufanya maendeleo penye tunatoka, our regions. That's why baba alikuja na counties so that resources zenye ziko kwa counties zetu zitusaidie, but the last regimes wamekuwa wakiturudisha nyuma in our counties. Sukari zetu zimeanguka, makampuni zetu zimeanguka kwa sababu yao. So kwa nini saizi watu blackmail, watuambie ati watatusaidia na wao kutusaidia? Term ni term mbili. Thank you.